Poa poa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Hongereni kwa ushindi bwana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni timu ambayo ngumu hii. Hii timu imetoka kwenye ligi kuu. Wagosi hakuna mtu ambaye asiyefahamu kwamba tunapokutana Wagosi na Yanga kinakuwa kinachimbika, lakini ubora wa kikosi ndio umeamua matokeo. Hawa sio timu A. Hawa ni Wagosi wa Ndima na watu wote wanajua kwamba Wagosi wanapokutana na Yanga mechi inakuwa ngumu, lakini ubora wa kikosi ndio huu. Naamini niwaambie tu Wagosi kwamba haya matokeo ya kwa ya kwao, lakini kwa kuwa wao ndio wamekuja mbele yetu, wengine walikimbia, wamestahili kupata. Tumesonga mbele, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia tu nani tunakuja kupangiwa naye baadaye.
Lakini wamewapa game ngumu kiasi gani leo?
Ni kawaida, unajua unapocheza na Yanga Afrika haswa hii timu ya ligi kuu, una uhakika kwamba kutakuwa na upinzani mkubwa, ndio maana wamepata goli. Sisi tumeruhusu goli moja, hawagoza mtufunga. Ndio maana nimekuambia kwamba hii sio timu kutoka daraja la tatu. Ni timu ya ligi kuu ambayo inakutana na Yanga muda mwingi sana waga tunapata game ngumu, lakini ubora wa kikosi. Na ndio maana nimekuambia kwamba hata hawa Wagosi wenyewe kwamba hii game imelazimika tu kwa sababu tumecheza nao, tumechukua alama kwao na magoli matatu, lakini haya magoli yalikuwa kuna mtu ambaye amekimbia, haya magoli ndio yalikuwa ya kwake. Kwa hiyo niwaambie ubora wa kikosi siku zote ndio unaamua mechi. Sisi tuna kikosi kizuri hasa hapa nchini Tanzania, hakuna asiyejua. Huwezi kufananisha kikosi kingine, Yanga huwezi kufananisha na kikosi kingine. Sisi tuna uwezo wa kuchukua matokeo popote kila tunapoenda, na tunachukua matokeo popote kutokana na kikosi bora ambacho tulicho nacho. Yamewakuta Wagosi, tumechukua alama tatu. Tunasonga mbele, tunaangalia mpinzani gani tunakuja kupinzana naye. Lengo, nia na madhumuni, tunataka NBC na ili kombe, kutetea makombe yetu yote, na Mwenyezi Mungu inshallah naamini hilo litatimia.
Kwa hiyo mnatamba mmemwondoa mpinzani ambaye anashiriki ligi kuu.
Ya, Wagosi wa Ndima si mpinzani tu wa ligi kuu, ni mpinzani ambaye akikutana na Yanga Afrika siku zote mechi inakuwa ngumu. Lakini nimekuambia kwamba ubora wa kikosi ulichokuwa nacho ndio kinaamua kuchukua matokeo. Tuna kikosi bora leo, umeona hatukupanga sima mfulu mziki kwa sababu tunawafahamu Wagosi ni wazuri. Tumechukua magoli matatu hapo na goli moja tumeruhusu, tumesonga mbele kwenye hatua inayofuata. Na hii yote kwa sababu tunahitaji kombe la CRDB, tunahitaji na kombe la NBC. Na Mwenyezi Mungu akijalia, kwa kikosi ambacho tupo nacho, mimi siamini kama kuna mtu ambaye anaweza kutuzuia mbele.
Kiwango cha Mshelo umekionaje licha ya kwamba ameruhusu goli moja leo?
Ni mdogo wangu, nafahamiana naye sana. Tunaongea mambo mengi, tunashauriana kwenye simu. Ni kipa mzuri, ana shida nini? Ni mistake tu.
Imekuwaje?
Ni mistake tu. Ni mipira hiyo ambayo wanafungwa hata kina Alisson Becker, mmoja kati ya makipa wakubwa huko barani Ulaya, wanafungwa mipira kama hiyo. Kwa hiyo ana kosa yote, ni kipa mzuri. Mpira ulipigwa mbali nje ya 18, kama alikuwa amejisahau amefanya nini limeingia, lakini la ni magoli ambayo wanafungwa makipa wengi duniani nje ya 18.
Kwa hiyo hapo hamna kumlaumu.
Hakuna lawama aina yoyote, tumesonga mbele, tunaangalia timu ambayo tunakuja kupangiwa nayo.
Kwa kumbe kuna timu ambayo imeshukuru kwamba hamkukutana.
Ya hii Azam ambayo imemkuta Coast hapa ilikuwa sio ya kwake hii. Yaani Coast kaingilia, nimekuwa bahati mbaya tu.
Kwa bahati mbaya
Na sababu tulikuja kulegeza booster. Huyu Coast alikuwa anaweza kupasuka hata tano, lakini hizi tano ambazo alikuwa anaweza kupasuka Coast ilikuwa anatakiwa pasuka yule ambaye amekimbia. Lakini maskini ya Mungu Coast kaingilia na sisi tuliangalia irudiwe wapi?
itarudiwa, itarudiwa. Itarudiwa.
Hamna.
Hamna nini?
Sisi tunasimama na viongozi wetu kwamba mechi imeshaisha. Mambo mengine hatuelewi.
Sasa mmekosa tena na
Viongozi wetu, mechi imeisha. Mechi ishaisha, tunaangalia mechi zingine za NBC zinazokuja. Kwa hiyo masuala ya kurudiwa mimi siwezi kuelewa. Nasimama na viongozi wangu, mechi imeisha, tunaangalia mechi zinazokuja. Kwa hiyo masuala ya kurudiwa hayo sielewi kama kuna mambo ya siasa yatatumika, watajua wenyewe, lakini kwamba mujibu wa kanuni Yanga Afrika inatakiwa apewe pointi 3 na magoli yetu sijui matano au matatu, tumeingiza timu uwanjani, kila kitu tumefuata.
hamtambui kama kuna.
Kuhusiana na swala la kuto kufanya mazoezi siku moja kabla, hawa Simba hawakufanya mazoezi Mwanza, Yanga Afrika hakufanya mazoezi JKT, lakini mechi ilipeleka Simba walienda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa, wakakutana na Pyramid wafanya mazoezi, hawakufanya mazoezi na walicheza, mbona kugomea kule? Kwa hiyo mambo mengine sisi tunaacha wenyewe. Sisi mechi imeisha, tunaamini kwamba mechi zinazokuja tutaendelea kupambana ili tuchukue ushindi kwa ajili ya kutetea NBC na FA tunalitaka pia. Na mimi naomba tu Mwenyezi Mungu akijalia atukutanishe hawa mabwana tena kwenye mechi ya FA, na naomba inshallah Mwenyezi Mungu dua zangu atazisikia, tutakutana nao kwenye FA.
Shukrani sana.
Hamna taabu.